Maandamano yatakayokuwepo ni ya watu kwenda vituoni kupiga kura.
Vizazi baada ya vizazi, lazima tuilinde nchi yetu. Mimi nimedhamiria kusimama na wananchi. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi aliyechagua kusimama pamoja na wananchi.
Watafanya chochote hizi dakika za mwisho kuyapunguza nguvu haya maandamano. Watafanya chochote,
Karibu sana kwenye Kenya Political Brief. Hapa kazi yetu ni kuchanganua siasa katika maeneo ya Kenya, Tanzania na Uganda. Lakini kuna jambo linaendelea zidi kuendelea katika nchi ya pili Tanzania, ambalo kama sisi wana Afrika Mashariki hatungependa lijitokeze.
Sababu kuanzia sasa hivi dakika hii hii internet inazimwa. Tuko tayari, kila mtu ameshajiweka tayari kisaikolojia. Internet inaenda kupotea tarehe 29. Jamani, tarehe 29 Oktoba, kila Mtanzania ni barabarani. Toka barabarani, yani kila Mtanzania akitoka barabarani saa 6 mchana, Samia yuko Oman. Kila Mtanzania, we toka ndani, apitishe vifaru, apitishe nini, apitishe nini, toka. Na sababu ya kutoka ni kwa sababu tukishatoka wengi hawawezi kufanya kitu. Na cha pili ni kwa sababu jeshi letu la wananchi liko nyuma yetu, linasubiri afanye chochote cha kinyama, chochote hata kimoja. Kingine ni kwamba hao polisi wenyewe, jeshi la polisi wenyewe hawako naye. Mimi nawaambia mtaona nyinyi tarehe 29 polisi watafanya nini, jeshi litafanya nini, mtaona tarehe 29. Huyo mama atoboi kwa sababu hana jeshi la polisi upande wake, hana jeshi la wananchi. Huyo yuko na Mkunda tu ndio yuko naye, hana wananchi milioni 60 hawamtaki huyo, hatoboi. Ndugu zangu, tarehe 29, yani ni nyinyi wa Tanzania kuamua kuchukua nchi yenu 29.
Langu ombi tu, imesalia siku mbili kabla Tanzania iende kwenye uchaguzi, na ombi langu ni je, wacha mama asikize vijana alafu afanye jinsi watakavyotaka, hata kama ni kumweka Lissu akue kwenye ballot box, let it do. Wacha mama akubali aeke Tundu Lissu aende kwa ballot box, hata kama kuna mbinu zingine zenye atajiweka uongozini, wacha akubali, kwa sababu hii generation ambayo inakuwa si generation ambayo ilikuwa ya kitambo, niseme ya wazazi wetu ambao walikuwa wanatishiwa. Ukikuja hapa Kenya, vijana waogopi chochote, vijana waogopi gesi ya kutoa machozi, vijana waogopi risasi, vijana waogopi chochote. Kama hiyo ndio spirit ama kama hiyo ndio spirit kwa vijana wa Tanzania, huyu mama anacheza na moto.
Watafanya chochote hizi dakika za mwisho kuyapunguza nguvu haya maandamano. Watafanya chochote. Inabidi mkumbuke hawa watu hawapiganii tu kutoka kwenye madaraka, hawapiganii tu hivyo, wanapigania maisha yao right now. They are fighting for their lives, kwa sababu tukifanikiwa tarehe 29 hawa watu wanaenda wapi? Asilimia kubwa yao ya watu ambao ndio wameshikilia serikali sasa hivi, tukichukua nchi tarehe 29 wanaenda kufungwa, inabidi wakimbie nchi, hakuna kubaki hapa. Ndio maana wanapambana, wanapigana to the last tooth. Na yani, ngoja niwaambieni, wangekuwa na uwezo wa kumshusha Yesu Kristo au kumshusha Mtume Muhammad aje sasa hivi kuambia Watanzania kwamba msiandamane, maandamano ni mabaya, tunatiki sijui nini, wangefanya kama, yani this is how desperate wako sasa hivi, wangefanya. Kwa sababu hawa sio tu kupoteza madaraka, ndugu zangu, hawa watu wanaenda kufungwa, hawa watu inabidi waikimbie nchi yao milele.
Hapo wacha tusidanganyane, tumeongea, tumemwambia, tumetoa wasia wetu, tumesema Africa Revolution is a revolution. Mpaka nikakuja nikatoa video fulani ya ule mwanajeshi mwenye alisema Tanzania ichukue nchi ama wafanyaje wasiandae uchaguzi. I did it video, lakini watu wakachukulia like ni mzaha. Sasa tumesalia siku mbili. Yoyote ambaye ni Mtanzania na ananisikiza kupitia kwa hii Kenya Political Brief na labda ana uhusiano wa karibu sana na Mama Samia, tafadhali mketishe umwambie haya.
Jambo la kwanza, elezea mama vijana wa hii generation si kama wa kitambo. You know, they can do anything, na kwa sababu kitu ingine they can do anything, hakuna kitu watataka kulose. Unaonanga Afrika Mashariki ndio vijana hawana kazi, Afrika Mashariki ndio vijana wameogopa hata kuoa, Afrika Mashariki ndio vijana wana kisomo cha juu sana, lakini yaani kipato chao ni kigumu. So kumaanisha mtu kama huyo hata ukimpiga risasi anasema tu utakuwa umempumzisha, si ati utakuwa sasa una exercise your duty as mandate. Video iliyopita nilitoa hii clip mama akisema watajua yeye ndio komanda mkuu wa majeshi. Majeshi yatazuia aje wananchi wa kawaida? Ama mimi sielewi. Tanzania, hebu mnipe pale kwa comment section. Kwenyu ni majeshi ndio wanadhibiti usalama ama ni askari wa kawaida? Sijaelewa, kwa sababu kama uko na jeshi na alafu itokee kuwa nusu ya jeshi linakusupport na nusu la jeshi alikusupport, utafanyaje? Mama, hili ni swali kwako, utafanyaje? Saa hii hakuna mambo ya tubembeleze mtu ati labda ukiongea unaogopa kuchukuliwa. Sisi kama activists ama sisi kama wenye tunaendesha uchanganuzi wa siasa tunaongea mambo jinsi yalivyo.
Vizazi baada ya vizazi, lazima tuilinde nchi yetu. Mimi nimedhamiria kusimama na wananchi. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi aliyechagua kusimama pamoja na wananchi. Narudia tena, I want it to be very clear. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ambaye hakubali utekaji, hakubali uonevu, sikubali ufisadi. Nimedhamiria kusimama na kilio cha wananchi na nitasimama nao mpaka mwisho. Na wanachama wenzangu, mnielewe kabisa kwamba nimedhamiria kusimama na wananchi mpaka mwisho, mpaka utekaji uishe. Na tazama kule mbele, asubuhi inakuja, na Mungu wetu ni mwaminifu, atatimiza ahadi zake. Asanteni sana wananchi.
Acha tuongee mambo jinsi yalivyo. Tukinyamaza yatokee, twende kule mbinguni. Mungu alituambia tulikupea hiki kipaji, ongelesha wanasiasa, ongea hivi, changanua hii siasa, mbona haukuchanganua? Kitu mimi nimeona mtandaoni haswa kwenye ukurasa wa X haijanifurahisha. Kila mahali placard zinasema 29 Tanzania Tanzania, kila mahali imeenea. Hata kama mama atazima mtandao hiyo siku hiyo, tena ndio shimo lingine atajiingiza. Vijana wako past that people, watu watatumia VN, watu watajua jinsi watatumia leo wako kwenye mtandao. Na sasa hey, wache tungoje je, tuone mambo yatakapokuwa yanaendelea. Lakini mimi langu siwezi support vurugu, hata kama mama anaongea jinsi anaongea. Mimi nimekuja kwa hii video kupea vijana wa Tanzania ushauri, na tafadhali chukulieni huu ushauri wangu kimakini kabisa. Badilisheni mawazo yenu, bado ni siku mbili. Mnajua mama amekataa. Nilikuwa naona zile placard zingine Tanzania kila mahali ni mama tu. Ukienda kwenye town yoyote, street yote, ni yeye tu, ana mpinzani yoyote. So kitu iko, identify one of the strongest opposition. Muende mjue kwa hizi siku mbili ni nani opposition strong sana. Mkishajua labda Lissu amezuiliwa kusimama kwenye uchaguzi, tafuteni kabisa mjue ni nani mwenye ushawishi mkubwa sana katika opposition. Alafu sasa huyo mtu mkiamuka asubuhi na mapema mwende mpigie kura karibu nusu yake, ama hata nyinyi nyote mpigie kura. In that kuiba inaweza shindikana. You know, wakipiga kura kabisa inafika mahali pia wale watu wenye wako kwa Electoral Commission wanafika mahali wanashindwa venye wanaweza iba hizi kura. Ama pia mkitaka hii jambo, ushauri wa pili, ensure that hamuna msaliti kabisa. Mkisema ni nyote ni nyote. Kenya wanafanya hivyo, wakisema ni sote tunaingia tunaingia. Msikuwe na wasaliti, mtapanga mupange, ifike siku ya tarehe 29 ujipate ni wewe peke yako uko kwa street. Watakuwa wamekukaanga na utakuwa umejikaanga na mafuta yako yenyewe. Mseme kama ni Tanzania nzima, ikuwe ni vijana Tanzania nzima.
Na pia muongee na muoccupy kila kituo cha kupiga kura, in that ikuwe ngumu sana. Lakini chenye naona Samia sema yeye, Samia alisema yeye hachezi na mwiba mdogo, atamfyeka sana kabisa. Ata ensure that hiyo siku atamwaga polisi wengi wengi sana kwa kila kituo cha kupiga kura, na polisi watakuwa
Kwanza kabisa tunaomba sisi mkoa wa Mbeya kwa niaba ya maafisa wakaguzi na
wamejaa. Kitu ya kufanya, msiogope polisi. Juu mmeamua sasa, tumejaribu kuambia mtumie plan B, mwende mpigie opposition kura, mmekataa. So juu mmeamua, wache tupewe ushauri venye mnaweza fanikisha, ama kama mtafanikisha venye mnaweza jizuia. Mkijitokeza kwa wingi, numbers itawasaidia. But sasa pia mjue you are fighting with a very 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 lady mwenye hata ashughuliki. Mama atawafanya maneno, na pia nyinyi pia mjue, hakuna uoga kule. Ndio sasa mtakuja kufanikisha hili jambo lenyu. La sivyo, just retreat. Pigia opposition kura nyingi sana, pigie kura nyingi sana, so that hiyo time ikifika hakutakuwa na hiyo, ndio itawasaidia. Lakini mkiongeongea tu huko mtandaoni huko hivi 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 hivi, venye nimesikiza na venye nimemfuatilia mama, mtaona, mtajua mjui. Wacha mimi niwaambie tu hivyo. Hapa hii mimi leo sifichi mtu kwa sababu kutaenda kuwaka. Juu nimeona mmesisitiza, hata unaona venye plaga zinacheza kwa hii video, hizo ni zenyu mmesema kama mbaya mbaya. Na sijui, sijai shuhudia ama sijaisikia maandamano. Hii ni mara yangu ya kwanza. Sasa sijui mtawezewa aje. Mtaweza aje? Hiyo swali nawauliza, mtaweza aje? Labda sijui, pia kwenye komenti wacha tuzungumze, kwa sababu nchi ni kitu cha muhimu sana, na watu husema ni heri ukuwe na nchi mbaya kuliko kukosa nchi kabisa. So hilo pia ni kwenyu. Kuna uongozi mbaya unaweza badilishwa kupitia kwa kura. Huku Kenya tulitaka kufanya nini, tukasema kufanya maandamano hayatasaidia. Saa hii watu wanaregister, wanachukua vitambulisho kwa wingi sana, wanajiandikisha kura. So nyinyi pia muangalie, is it okay kuenda kuandamana ama majeshi wakichukua nchi haikwangi salama kabisa. Mwananchi wa kawaida huumia sana. Hata labda huyu mama mnasema yeye anaweza toroka, anaweza torokea nchi fulani na atulie na akae. Alafu sasa nyinyi mtabaki kwa changamoto kubwa sana kabisa. Mtabaki kwa changamoto kubwa sana kabisa. Chenye mnafanya, kaeni chini, mjue ni mbinu gani mnaenda kudili na mama. Kama maandamano hayataweza, basi muongee kupitia kwa kisanduku cha kura. Huo ni ushauri wangu, kwa sababu ni heri kuwa na nchi mbaya kuliko kukosa nchi kabisa. Hiyo ni ushauri tu wangu. Heri tukue na nchi kuliko kukosa nchi kabisa. Hiyo ndio wasia mimi nawaacha nao. Kaeni chini mjifikirie. Hii nini imefika? Na uongozi ubadilishwi kwa kitu moja tu. Uongozi hubadilishwa kwa kitu moja tu. Uongozi hubadilishwa kupitia kwa kura. Uongozi haubadilishwi hasa labda ku throw the government away. Hiyo itakuwa ngumu sana. Hilo ndilo wazo nawaachia nyinyi wana Tanzania. Maandamano yenyu kulingana na ushauri wangu, muandamane kupiga kura, mupigie ule jamaa mwenye ako against Samia, hata kama hawezi, lakini mupigie kura kwa wingi. Hapo mtaweza. Lakini kuzuia uchaguzi ni kama mnaharibu nchi, itaharibika. Na nchi ikishaharibika, hata mkitorokea nchi nyingine, Mtaona maisha itakuwa ngumu zaidi, hili mkue kwa nchi yenyu mbaya. Kenya Political Brief, mimi nimeenda na wacha tu na amani na upendo. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.